Auburn Calloway aliingia kwenye ndege akiwa na ule mfuko unaotumika kubeba gitaa la muziki, lakini ndani yake sasa badala ya kubeba gitaa akaweka silaha zikiwemo nyundo kadhaa na kisu pamoja na ile bunduki mkuki ambayo inaitwa spear gun, ambayo huwa inatumika kuwindia viumbe wa baharini. Calloway alikuwa na nia ovu sana ya kuwapiga nyundo za kichwa marubani na haraka wamalizie kwa bunduki hiyo, alafu kisha aiangushe ndege, alafu ulimwengu udanganyike kwamba ni ajali kama ajali zingine. Alipoingia tu katika chumba cha marubani, huku akitumia uzoefu wake wa martial arts, aliwacharaza nyundo za kichwa wale marubani na injinia wao, na hapo ndipo picha likaanza. Hebu nikuhabarishe Calloway ni nani, kwa nini alifanya yote haya na ni nini kiliendelea baada ya hapa. Ungana nami, mimi ni Raphael Mtui kupitia RGS TV nikueleze mkasa wa ndondi ambazo zilichezwa ndani ya chumba cha marubani huku ndege lao kubwa likiwa angani. Bonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo tafadhali. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1994, ndege ya mizigo ya shirika la Federal Express, ndege ambayo ina namba za usajili 705 aina ya McDonnell Douglas DC-10-30, ikiwa imejaa mizigo ya vifaa vya umeme, ilipaa kutoka Memphis, Tennessee kwenda San Jose, California nchini Marekani. Ndani ya ndege hii kulikuwa kuna watu wanne. Watu hao ni pamoja na rubani wa ndege ambaye anaitwa David Sanders, alikuwa akisaidiwa na James Tucker pamoja na injinia wa ndege ambaye aliitwa Andrew Peterson. Lakini kulikuwa na mtu mwingine aliitwa Auburn R. Calloway. Jamaa huyu Calloway alikuwa ni mwajiri wa kampuni ya ndege hii hii aliyoipanda, Federal Express, na aliingia kwenye ndege hii kama deadhead passenger, yani mtu ambaye anaingia kama abiria ambaye hatalipia usafiri kutokana na sababu maalum. Kwa mfano, huyu alikuwa ni mwajiri wa kampuni hii ya ndege Federal Express. Huyu Auburn Calloway alikuwa anapitia kipindi kigumu kazini kwa kuwa alikuwa amefanya kosa baya lenye adhabu kali sana la udanganyifu wa masaa ya kazi. Yes, leo ikiwa ni tarehe 7 Aprili mwaka 1994, kesho yake huyu Calloway alikuwa anatakiwa kuripoti mahakamani kusikiliza kesi yake, na kesi ilivyokuwa inaenda alikuwa anajua wazi kwamba hatoboi. Alishaona adhabu yake ni kufukuzwa kazi yake aliyoipenda na kuifanya kwa muda mrefu, kazi ya uinjinia wa ndege za Federal Express. Basi jamaa akaamua kupanga jambo, lakini lilikuwa ni jambo ovu sana ambalo siku hii ya leo sasa ndio alikuwa analitekeleza. Alipanga kwamba aingie kwenye mojawapo ya ndege za kampuni hii anayoifanyia kazi akiwa na silaha, alafu awavamie na kuwaua marubani, alafu aiangushe na kujiua, na ndipo itaaminika kwamba ilikuwa ni ajali. Ikishaonekana ni ajali, alikuwa anafahamu kwamba sheria ama sera ya bima ya maisha, life insurance, itachukua mkondo wake, alafu familia yake italipwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2.5. Ni hela nyingi. Kwa hiyo Calloway akafanya hivi, kabla ndege haijapaa alijaribu kuzima kile kifaa ambacho kinakuwa kwa marubani, ambacho kazi yake ni kurekodi sauti zote za kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya ndege. Hii ilikuwa ni katika kufuta ushahidi ili wakati anawashambulia kusisikike chochote, ionekane ni ajali na sio kutekwa kwa ndege. Chombo hiki huwa kinaitwa Aircraft Cockpit Voice Recorder, kwa kifupi ni CVR. Hata hivyo, kifaa hiki kiliwashwa na injinia Andrew Peterson hata kabla ndege haijapaa, pale ambapo aligundua kwamba voice recorder hiyo imezimwa. Dakika 26 baada ya ndege kupaa ikiwa juu futi 19,000, Calloway akiwa amekaa nyuma ya marubani aliondoka taratibu na kwenda kuchukua silaha zake. Aliporudi alionekana akiwa ameshikilia nyundo. Haraka sana aliwapiga shambulizi la ghafla lililowapata vizuri watu wote watatu pale ndani kwa marubani. Na tukumbuke kwamba Calloway alikuwa ni mtaalamu wa kucheza ngumi za martial arts. Kwa shambulizi lile la kwanza tu alifanikiwa kuwaumiza vibaya wale marubani pamoja na injinia wao kwa ile nyundo. Calloway akarudi kwenda kufuata spear gun yake ili kuja kuwamalizia, lakini rubani David akaruka kutoka kwenye siti yake ambapo alimrukia Calloway akijaribu kumnyang'anya zile silaha, alafu injinia Peterson naye akaja kusaidia huku akiwa wameshaumizwa vibaya.
Ndege sasa ikawa haina rubani, lakini Taka yule msaidizi akarukia pale kwenye siti afu akaanza kuiendesha ndege. Lakini sasa huyu Taka naye akaanza kucheza martial arts na ndege. Alianza kuipindua pindua ndege, mara ibiringite, mara inyanyue isimame wima, mara iweke pua chini, mradi tu amchanganye yule muuaji Calloway. Taka aliperform extreme maneuvers, akawa na watupa tupa wote watatu wakijigonga huku na kule, akawavuruga ile mbaya, yani mshambuliaji pamoja na hao wenzake ambao walikuwa wanajaribu kuokoa maisha yao. Alisulubisha ndege vibaya mno mpaka pale ambapo ndege ilifika mwisho wa kunyumbulika kwake kama ilivyoundwa, na ndipo akawasiliana na kituo cha Memphis walikotoka, akawaambia kwamba ndege imetekwa, na akaomba kutua kwa dharura, na akaomba kwamba polisi waje haraka tu pale ambapo atakuwa ameshaitua ndege. Ngumi ziliendelea kupigwa pale ndani huku akijaribu kumdhibiti Calloway. Kama muujiza wakafaulu kumdhibiti Calloway kwa kufanikiwa kumnyang'anya nyundo zake na wakafanikiwa kumfunga. Sasa rubani David akaja kumtoa Taka kwenye usukani, kwani ile nyundo moja tu ambayo Taka alikuwa amepigwa tayari ilikuwa imemfanya aparalyze upande mmoja wa kulia. Lakini pia taya lake liliteguka na mbaya zaidi fuvu lake la kichwa lilikuwa limepata mipasuko kadhaa. Alafu pia mkono wake wa kulia alikuwa amechomwa kisu na jicho lake pia lilikuwa limejeruhiwa kwa sababu Calloway alikuwa amekusudia kuling'oa. Rubani David naye alikuwa amechimbika sehemu kadhaa kichwani, walikuwa anavuja damu na sikio lake la kulia huyu rubani David lilikuwa limechanika chanika, huko mbeleni lilikuja kushonwa shonwa. Engineer Peterson kwa upande wake alikuwa amepata jeraha ambalo lilipasua fuvu la kichwa chake na kukawa kuna mshipa mmoja wa damu artery ambao ulikuwa umeumizwa vibaya. Majeraha yote haya yaliwatia vilema vya kudumu na hawakuwahi tena kuweza kurudi kazini. Hatimaye rubani David alifanikiwa kuitoa ndege salama, ingawa ndege ilikuwa bado ni nzito mno kutokana na kwamba haikuwa imetumia mafuta na haikuweza kuyamwaga, na pia ndege ilikuwa ina mizigo mikubwa. Rubani David pamoja na msaidizi wake Taka pamoja na Engineer Peterson walikuja kupewa medali ya dhahabu kwa ushujaa. Hii ni medali ya heshima ya juu kabisa ambayo huwa inatolewa na chama cha marubani, yani Airline Pilots Association. Calloway alifunguliwa mashtaka ambapo mwaka uliofuata alikutwa na hatia ya makosa mawili, kosa la jaribio la mauaji na utekaji ndege. Alipewa hukumu ya vifungo viwili vya maisha. Ukitaka kujua vifungo viwili vya maisha vinafanyaje kazi, tufuatilie RGS TV, utaipata video ambayo inafafanua hilo.